Mtazamaji wa Kaje TV, leo tuko katika banda la Dar es Salaam Zoo ambapo kuna wanyama mbalimbali kama vile fisi, chatu, swala, simba. Mkurugenzi wa Dar es Salaam Zoo alipata nafasi kuongea na waandishi wa habari kuhusu maendeleo na ushiriki wao katika maonyesho haya ya Nane Nane. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora. Kwa majina anaitwa Lisa Urban Temba. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Twende tukajionee yaliyomo ndani ya Dar es Salaam Zoo.
Kwa jina naitwa Masudi Nasoro. Ni mmiliki wa Dar es Salaam Zoo na pia ni mkurugenzi wa hii zoo. Leo sisi tupo hapa katika sherehe za Nane Nane katika kanda ya Mashariki, Morogoro hapa, na tunaendelea na tunaonyesha kwamba mwitikio ni mzuri sana. Watu wanapenda wanyama na wanaanza kujua nini maana yake kuweka wanyama, na nafikiri tumo katika maendeleo mazuri sana. Hapa ni kuja wakaingia, wanakuja pale wanachangia tu mchango wa 1000 hivi, wanaingia ndani, wanakuja wanaangalia angalia kiasi ya kupata kuwalisha wanyama tu, si kwamba kuna mchango mkubwa hata hivyo. Na wakikuja hapa wanakuja wanaangalia, wanapata masomo. Kwanza ni utalii wa ndani, watu wanajua, wanamjua simba nani, wanajua wanyama wengine. Tuna wanyama kadha wa kadha hapa, tuna makobe, tuna simba, tuna mafisi, tuna mamba, tuna namna hiyo. Wako wengi tu wanyama tulionao hapa na mtawaona katika TV. Na hawa wanyama wote watu wengi hawafahamu, hawajui, wanaona kwenye picha tu. Kwa hivyo hapa wanakuja wanaona vilivyo hasa, na kwa watoto wanajua hasa nini maana ya wanyama. Kwa hivyo watoto shule zinakuja hapa, kama leo wanakuja shule, wanakuja tunaingiza, tunawasaidia tu, wanaingia ndani humu, watoto wadogo wanakuja wanapita, nafurahi nao, wanakuja wanasoma, wanaangalia, wengine wanapiga picha, basi wanaondoka na furaha. Ni sehemu nzuri sana na tumekubaliwa sana hapa. Tumepata ushirikiano mkubwa sana na jamaa wa TAWA, na sisi tumo katika furaha kubwa sana. Simba huyo ni wa zamani sana kwetu sisi. Tunajuana naye sana. Tulikuwa tumempata huyu simba, alikuwa wazee wake wamefariki, wamekamatwa na majangili. Kwa hivyo tukaletewa na serikali kuja kumlea huyu. Kwa hivyo tumemlea tokea muda mrefu sana. Sasa hivi huyu simba angalikuwa yuko mwituni, angalikuwa tayari ameshakufa. Lakini tunamlea, tunamwangalia uzuri, ni simba hodari sana. Jina lake anaitwa Reni. Na hilo jina libadikwa tu na mtu hivi, basi kalizoea sana. Na hilo jike huyo afika miaka 25, huyo jike hapo nyuma labda miaka 19 hivi kama hivi. Kwa serikali naomba sana tuwafahamishe watu nini maana ya zoo na wale waelewe utalii wa ndani waweze kuja kuangalia wanyama kwa urahisi kabisa. Na vile vile kuna wanyama maalum hapa ambao tunataka sana watolewe katika sehemu ya kuwa wanyama pori kama mbuni. Hawa mbuni wako species maalum, mbuni hawako katika wanalelewa tu kama kuku, kama nchi nyingine hapo South Africa, Kenya na vile vile South Africa wanalelewa, kuna mashamba tele ya mbuni, na hata Maskati Omani kuna shamba la mbuni la raia tu, ambao hawa wakipata raia kuweza kufuga hawa watapata ajira kubwa sana na wataweza kujitegemea wenye wao, na yale mayai yao pia yanaweza yanachunwa yale yanatengenezwa souvenirs ambao watalii wanapenda kununua hizi souvenirs za mayai, wanatengeneza taa za meza, wanatengeneza vitu kama hivyo. Kwa hivyo kuna watu kama walemavu wanaweza kufundishwa, na hii kila siku nalilia hili jambo, hili jambo nalililia. Serikali naomba iondoshe hii mbuni kuwa ni wanyama wa pori, waweze kufugwa, wawe wengi katika nini, wawe wengi, na nyama yake ni ghali, na badala watu kufuga kuku tu, wafuge kuku, wafuge hawa wa mbuni vile vile, waweze kuuza nchi za nje, wapate pesa za kigeni ziingie ndani. Asante sana.
Mtazamaji wa Kaje TV, tumefikia tamati ya kipindi chetu maalum katika eneo hili la Dar es Salaam Zoo. Natumaini mmemuelewa mkurugenzi wa Dar es Salaam Zoo kwenye kuelezea kuhusu ushiriki wake wa maonyesho haya ya Nane Nane mwaka huu 2020. Kwa majina naitwa Lisa Urban Temba. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Kaje TV.